E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. Bwana, sometime unaweza kujikuta umekunja sura alafu wana wanakuuliza, "Oi Motown Sanya, vipi baba, mbona sura imejikunja hivyo?" Kumbe mwanangu uko zako kwenye mitandao ya kijamii umechili, unaperuzi, alafu internet iko chini, kinaleta kile kiduara cha kuzunguka afu akifiki mwisho. E bwana, inaboaga hiyo. Tumia Airtel 4G, internet yenye kasi zaidi, furahia GB zaidi za kuperuzi mtandaoni na internet yenye kasi ya 4G. Kila unapojiunga na vifurushi vya internet ya Tosha, piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli kisha jiunge. Ya Tosha janja lao. Yo yo, what's up where ilikuwa inaitwaje hiyo? What's up everybody.
What's up everybody?
What's up everybody? Bwana, leo niko na Barnaba Boy, Barnaba Classic, na kama vile ambavyo mimi nafanyaga, inabidi tufanye hili jambo ili tuone mashabiki wanamzungumziaje Barnaba, au unasemaje?
Kabisa, I'm ready.
Au ni baya hili?
Ah, niko tayari, niko tayari.
Chili hapo hapo kwenye TV yako Wasafi TV, zama hapo Barnaba ndani. Ingia hapo tuende zetu mjini. Bwana, Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli? Twenzetu. Let's go to do something good, man. Oya baba, umekosa njia? Oya chuma, mpe mwana buku, ndakupa mimi.
Yaga.
Unajua mimi kitu ambacho nachukia kwenye maisha yangu, kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa sikipendi. Wewe ni kitu gani kwanza ambacho wewe hukipendi kabla mimi sijaongea?
Ni katika kitu, yani katika kategori gani? Maana vitu viko vingi. Sasa
Vyovyote ambavyo uvipendi. Mimi kuna kitu ambacho sikipendi, ila sitaki kukiongea kwanza mpaka uongee.
mimi sipendi kutokuwa na hela. Yani kukosa hela, yani umaskini sipendi.
Ushamba huo, si ndio? Au vipi? Mimi bwana, kitu ambacho sipendi sasa hivi kumetokea wasanii wengi kwenye Bongo Flava wanaimba imba tu afu hatuwaelewi wanaimba imba nini, alafu wana trend. Mimi kwa kitu mimi kinaniboa sana.
Hilo swala kweli hata mimi linaniboa vile vile. Lakini saa hizi mziki bwana, mziki umekuwa na kitu kimoja cha msingi nafikiri. Kitu kimoja nafikiri. Mziki uko sehemu tatu.
Sehemu zipi? Hebu sogea kwa hapa.
Sehemu tatu. Mziki uko sehemu tatu, mziki uko WCB, mziki uko Konde Gang, mziki upo Kings Music.
Sasa katika ngoja sasa hapo hapo.
Wengine wanaonekana kama vichangia. Wengine wanaonekana kama vichangia.
Katika hizo lebo ambazo umezitaja, nitajie track kali iliyotoka mwaka huu. Yaani unasema hii track ni kali.
Track kali ya kwanza iliyotoka mwaka huu Jeje. Jeje hatari.
Vijiji imetoka mwaka huu, mwaka jana?
Jeje mwaka huu, Jeje, track ya kwanza kali, lebo ya kwanza.
Je hiyo. Okay, hiyo lebo ya kwanza, lebo ya pili
Track ya pili kali. Track ya pili kali iliyotoka mwaka huu nayo kumbuka nzuri ni track ya Harmonize na Nandy inaitwa Acha Lizame ile.
ipi hiyo? Ile ni kali.
Hatari sana, hatari sana.
Track nyingine kali.
Track nyingine kali ya mwisho, track ya Kiba. Sema nimeisahau jina hiyo.
Tunachukua ile penzi kiberiti washa.
Barnaba ni mtu mtaalamu, fundi,
Ndio maana sasa
Asante.
ni baraa sana.
kwa pale utakuwa ulikosea ulivyosema lebo zile.
Lebo zile kwa kipindi hiki nasemea, lakini kwa kipindi hicho cha Washa mwaka jana, mwaka juzi, mziki ulikuwa bado hujafika huko.
Sasa ile washa ile tukiichukua tukaileta na mwaka huu, kuna track ambayo unaweza kusema inaweza ikaifunika pale.
Hakuna, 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 hakuna.
Asante sana.
Hakuna.
Hebu waambie.
Hakuna. Watu wakae wafanye ubunifu kama zamani, wakae watulie waimbe. Tusikilize vitu vya msingi.
Mwenyezi Mungu ni mwema sana. The best thing kwenye maisha ya mwanadamu ni permanent relationship, communication, interaction na watu wanaokupenda.
Yaani kuchukua tu ile misemo iliyokuwa kitaa, wametengeneza nyimbo wanaishi nayo.
Wanaishi nayo.
Kwa sababu siku hizi tuna trend kupitia misemo.
Bwana. Kwa sababu tutategemea ngoma inatoka sasa hivi inatetee
Usinifokee, usinifokee. Ndio itakuja kutoka muda sio mrefu.
Bwana. Sema Barnaba tunamwambia nini? Kwa sababu Barnaba hayupo kwenye hizo lebo ambazo wewe umezitaja, yuko mwenyewe.
Barnaba ni mtu ni one man army.
Anajua namna gani ya kufanya mziki, anajitahidi, amekuwepo kwa kipindi kirefu na tumekuwa tukimsikiliza. Hiyo yote ni kwa sababu anafanya kazi nzuri.
Sasa kwa nini kwenye list yako mbona hukumtaja?
Hiyo yote ni kwa sababu anafanya kazi nzuri.
Kwenye list yako hayupo.
Kwenye list yangu hayupo kwa sababu mziki saizi uko katika hizi lebo tatu. Yaani kiukweli twende mbele turudi nyuma. Mziki uko katika lebo tatu. Anavyo drop ngoma BARNABA leo na akidrop ngoma Rayvanny leo, fan base ni tofauti kabisa. Yaani jinsi ule mziki wa BARNABA unapofika sehemu na mziki wa Rayvanny unapofika sehemu ni sehemu mbili tofauti kabisa. Mziki wa Rayvanny lazima ufike mbali zaidi kuliko mziki wa BARNABA kwa sababu BARNABA hana fan base kubwa, lebo yake bado haijawa kubwa. Yaani mziki wake
Kwa kina Rayvanny hata wakitoa wakiita ngoma machupa machupa.
BARNABA, yani Rayvanny hata leo apige yowe tu, atoe aende kwenye YouTube channel yake atie.
Tatizo hilo lakini.
Tatizo.
Na linawaua pia wasanii.
Sasa tatizo, kitu ambacho kinatufanya sisi mziki wetu usiwe hivyo, nafikiri lugha. Kuna watu wako nje kule
Sasa msanii sasa hivi anatoa track
Shwari mzazi.
kama kaa.
kuna nini kimetokea?
Awe msanii namkubali sana. Oa BARNABA, mwanangu mimi nakuelewaga sana.
Inakuwaje mzazi? Pamoja sana, nashukuru.
Mimi mara ya mwisho niko Bukoba nakumbuka ndo nimemwona BARNABA.
Msogee kwa huku kidogo.
Mara ya mwisho niko Bukoba ndo nimemwona BARNABA. BARNABA. BARNABA wewe mkali sana kaka.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mzee.
Kaka wewe mkali sana.
Amen.
Wewe mkali sana. Yaani wewe balaa.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Na mashabiki wengi sana
BARNABA unajua BARNABA ni miongoni mwa watu ambao wana mashabiki wake. Yaani yeye ana mashabiki wa kwake, yani ambao wana mapenzi.
Kweli.
Yaani BARNABA ana, mimi ni mmoja wapo wa watu ambao wanamkubali sana BARNABA.
Na wewe ni mmoja wapo. Kubali mwanangu.
Nashukuru sana mwanangu.
Bwana BARNABA mimi nakukubali sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kaka wewe ni fundi.
Mungu ajalie.
Wewe tofauti kabisa. Unajua mwanangu mimi mara nyingi nakuonaga kideoni na juu, sijawahi kukusalimia.
Nashukuru sana mwanangu. Nashukuru.
BARNABA wewe.
Appreciate sana.
Na bwana BARNABA, mwanangu mimi nakuelewa sana.
Bwana nashukuru sana ndugu yangu. Heshima yako. Amen. Mungu atubariki. Amen. Nashukuru.
Una chochote labda?
Pamoja sana.
Kwa BARNABA, kwa BARNABA.
Ndio mzazi.
Mwanangu mimi nakuelewa.
Mungu atubariki sote.
Hicho ndio chochote ambacho ninacho kwa BARNABA.
Nashukuru sana. Appreciate sana.
Bless up sana mwanangu.
Bless up sana.
Bless up sana.
Mwage tena basi.
Oh BARNABA.
Pamoja sana mwanangu.
Mwanangu.
Kizazi.
Poa poa mwanangu.
Picha sana.
Pamoja sana.
Nashukuru sana kaka.
Bless up mwanangu. Bwana poa sana aisee. Jamaa namkubali sana BARNABA. Sawa. Kuna ngoma yangu moja hivi inaitwa Penzi Kiberiti Washa. Siwezi kumsaliti. Ya nani ile?
Hiyo nyimbo bwana naisikia lakini bado sijamjua mwenyewe nani.
Ngoma kali lakini.
Sema lakini huwa sina mapenzi nayo sana.
Kwa nini hauna mapenzi nayo sasa haijakuvutia?
Haijanivutia bado.
Haijakushawishi?
Haijanishawishi bado.
Kwa nini yani?
Sijaingia kwenye kishawishi.
Nataka nikutajie kuna wasanii wawili hao wanaitwa, kuna mmoja anaitwa BARNABA Classic, BARNABA Boy.
BARNABA.
Kati ya BARNABA Classic na BARNABA Boy wewe unamkubali nani?
Namkubali BARNABA Classic. Yeah.
Kwa nini unamkubali BARNABA Classic na kwa nini umkubali BARNABA Boy?
Basi tu imetokea tu kumkubali yule mwamba tofauti na huyu mwingine.
Huyu mwingine kwa nini umkubali? Huyu mwingine atakuwa na mieyusho.
Sio kwamba simkubali moja kwa moja, kuna si unajua kila kitu kina kivutio bwana. Yaani mimi uvutio wangu mimi kama mimi nimeona kule.
Kwa BARNABA Classic.
Kwa Classic, yeah.
Sio kwa BARNABA Boy.
Huyu BARNABA Boy huyu achana.
Huyu mieyusho tu atakuwa.
Huyu ana mpango.
Pango.
Muda mrefu tupo naye hapo ana mpango.
Hebu mchane huyo BARNABA Boy.
Ana mpango kwa kweli BARNABA Boy ana mpango yani.
Ila BARNABA Classic.
Inakuwaje mwanangu?
BARNABA Classic.
Bwana ndugu yangu mbona unanipambanisha na mtu yuko hapa hapa bwana?
Wewe si umesema huyu si ndo BARNABA Classic, yule mwingine si BARNABA Boy?
Inakuwaje? Mzazi vipi?
Si ndio hapo sina shangaa na kama naona kama wanafanana fanana kwa sababu hata yule mwingine naye kimwili chake sio?
Au wanafanana?
Yaani kama
Yaani wanafanana fanana ni BARNABA Classic na BARNABA Boy.
fanana fanana.
Huyu hapa ndo BARNABA Classic sasa.
Ya ndio huyo. Basi okay.
Kwaje mwanangu?
Maana mimi nasikia nyimbo tu lakini mwenyewe sijamtia machoni bado.
Ndo leo sasa.
Ya.
Surprise hiyo.
Nashukuru sana mwanangu.
Ya.
Mpe tano mwanangu,
Kizazi sana.
Okay baba.
mwambie unavyomkubali sasa.
Ana kukubali sana mwanangu.
Asante sana mwanangu, haikatai.
Babu kubwa mwanangu, respect na
Ila mwambie pia unamkubali.
Mwenyezi Mungu ni mwema. Appreciate.
Mwambie sasa jinsi gani wewe umkubali wewe BARNABA Boy unamkubali BARNABA Classic.
Ya sana. Bwana mimi nakukubali wewe kutokana na nyimbo zako nikisikiliza, na simkubali wewe kutokana na nyimbo zake vile nazisikiliza.
Au vipi eh?
Asante sana.
Ya.
Nashukuru sana.
BARNABA Classic huyo. Mpe tano mwanao huyo.
Ipo juu zaidi yani ya.
Asante sana. Kizazi.
Huyo BARNABA Boy tunaachana naye.
Naachana naye, weka pembeni huyo.
Au sio?
Ya baba.
Pamoja sana.
Barida mwanangu.
Appreciate.
Haina maneno baba.
Au tumchane tena BARNABA Classic. BARNABA Boy oya.
Hebu kaa pembeni basi. Kwa sababu usilikataa umechukua buku umeondoka nauli, shida yako si kwa nauli.
Alikataa huyo. Huyu si alikataa huyu. Eti buda. Muuni anasema ulikataa. Ulitukataa hapa. Au sio?
Si ulikuja hapo ukakataa. Ukashindwa kuongea, ukataka nauli ukaondoka, au si? Ndio basi subiri utaongea.
Ndugu yangu. Sasa muda na Kambagala huko kwa baba yake huko.
Manzi wako.
Nimemuoa kwa yani nimemuoa afu yani talaka yenyewe siyamgea, la nisema baridi tu aishi naye basha yake, anataka kuolewa naye baridi tu babangu poa.
Wewe mwanangu wewe mshauri nini sasa?
Lavalava huyo. Huyo lavalava ana mpango.
Ula lavalava ndo na mambo hayo.
Huyo ana lavalava ana mpango wote.
Hapa mimi nakwambia mambo mengine wewe utakumsikia barabara bwana huo nani lavu nani huyo mwanetu huyo mwenyewe.
Kwa hiyo ni mwanamke wako akakuacha.
Haja niache, sema kimazingira yake tu mapepe. Sio unajua wanawake wanaangalia mazingira.
Sasa wewe si mwanao ulimshauri nini?
Huyu bwana chomshauri mimi wanawake kama wanawake achane naye tu.
Sikia ushauri wa mwanao.
Naachana naye baridi.
Achana naye.
Haina noma hapo.
Baridi basi wanangu. Katika maisha yako ya kusikiliza Bongo Flava, mara ngapi unakuwa unasikiliza ngoma za Barnaba?
Barnaba mara nyingi nyingi, manake Barnaba anaimbia sana watoto wa kike.
Sio watoto wa kiume.
Kiume wachache sana watoto
Watoto wa kiume kawatenga.
katutenga kwa kweli kabisa.
Unahisi kwa nini anawatenga watoto wa kiume? Ni kwamba watoto wa kiume hamuelewi Barnaba, kwa hiyo anaona mimi ngoja ni deal na watoto wa kike.
Kwa kweli hamna, tunamuelewa ila anatusaidia sana kwa bembeleza watoto wa kike, kama tukitendwa anatusaidia sana kwa bembeleza. Yeah.
Kwa hiyo Barnaba wewe unataka kumwambia abadilishe hizo staili zake sasa alete staili za kiume bwana.
Hamna, sio badilisha ila ajaribu kubezi upande wanaume na wanawake.
Kwa hiyo anawaonea sana wanaume.
Kwa kweli wanaume wanatutenga.
Aimbia wale watoto, anachukuaga tena watoto zetu ule jamaa.
Tutafanyaje sasa?
Sema wewe mind ukimsikia manzi wako anamsifia Barnaba afu upo naye.
Huwezi kumind kwa sababu gani? Ule msanii na siku zote kitu kizuri lazima kisifiwe.
Au mind kumwambia sasa wewe unamsifiaje mchizi wakati mimi ni
Kuna muda unabidi umind ila utabidi ukaushe tu, utafanyaje?
msifiaje mwanaume mwingine mbele yako?
Da!
Inakuwaje mzee? Mzuka vipi?
Fresh.
Nashukuru sana bwana. Mademu lazima tuendelee kuwaimbia.
Poa poa. Kweli lazima uimbie bana.
Au sio? Ndio.
Hujaamini kama ni yeye?
Sasa sijaamini, nimeamini nitafanyaje? Nimeamini ndugu yangu. Big up sana.
Nashukuru. Appreciate sana.
Mziki mzuri unaimba na wadada zetu wanakupenda sana.
Nashukuru sana. Mwambie nawapenda pia.
Poa poa.
Nashukuru sana.
Poa.
Ulisema lakini utamshauri aache kuwaimbia kidogo.
Aendelee kuimbia kutokana na nini unajua?
Wacha endelee kusikia. Wewe endelea kusikiza muziki mzuri.
Acha aendelee kuimbia.
Ila ndio mwanangu.
Poa poa.
Farida, umeshinda. Eti da. Umeishi na mke wako kwa muda gani na ni vitu gani ambavyo anapenda? Anapenda sana mziki wa aina gani?
Ya, nimeishi kwa miaka mmoja, si kwa mwaka mmoja ndo nimeishi. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo napenda.
Yeye mke wako anapenda sana mziki wa aina gani?
Sana sana yani bila uongo napenda sana yani kumuomba Mungu ni nyimbo za Injili ndio ninavyo beti the gospel like gospel anapenda sana.
Anapenda sana ngoma za gospel. Gospel za Barnaba anazisikiliza pia.
Za Barnaba pia nasikiliza na kadhalika.
Gospel gani ambayo unamsikiliza ukienda unakuwa unaisikia sana naisikiliza ya Barnaba Classic?
Barnaba Classic
Ile haleluya bam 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 amu unaisikilizaga pia eh?
na hiyo pia ni nzuri, na hiyo nasikiliza na nasikilizaga pia
Barnaba kule aliumiza sana.
Mimi naimba haleluya tena mimi haleluya.
sana sana, na pia sana yumiza kwa kweli.
Sasa wewe na wewe pia hiyo ngoma unatakiwa unaisikiliza bam bam bam. Ili unajua wasanii pia wanatufikishia ujumbe kiufasaha.
Mimi naimba haleluya.
Kweli kweli zaidi.
Gospel mimi naimba haleluya.
Sasa wewe unamwambia kitu gani Barnaba kuhusiana na hiyo ngoma yake ambayo wewe pia ulishaisikiliza bam bam bam?
Haleluya baba.
Kama mimi, maana hata na mimi mwenyewe nilikuwa nataka nifike kama huko, ila basi ndio maisha yamekuwa chenga kidogo.
Mwongo, mwongo, mimi siimbi haleluya.
Lakini mimi cha kushauri kidogo ni kwamba yani aendelee tu kwa vile usta wake jinsi alivyo gospel na abadilike, aache.
Kuimbia gospel nini?
Si unajua tukua kuna bongo zaidi. Kwa hiyo aache ile bongo. Si unajua bongo ndi yani inakuwa mix mix katika niseme, lakini kikubwa zaidi ni kwamba endelee kuimba ile gospel, maana kuna kitu tunajifunza pale.
Endelea kumwimbia Mungu. Wewe unajifunza vitu vingi sana kupitia muziki wake wa gospel.
Sana sana sana, kuna vitu vingi yani ambavyo tunajifunza.
Okay. Samahani mwanangu, naomba nikuhoji kidogo. Huyu mchizi hapa amesema anafuatilia sana gospel za Barnaba.
Bwana vipi? Shwari. Bwana nimesikia umeniambia kama nimepiga haleluya.
Nashukuru Mungu afya fresh.
Ah, kweli.
Ile ngoma kali sana.
Mnyama kweli kali sana.
Hebu muelezee unavyoikubali. Nakupa uhuru, muelezee.
Nashukuru sana mzee.
Hauna.
Au sio?
Basi na ile nikasikia juzi tu hapo sababu si unajua. Kwa kweli ni ngoma nzuri sana.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Nakupa tano kwanza sasa.
Nashukuru sana.
Natakiwa continue kupiga vitu kama vile, maana kidogo upako wenyewe Mwenyezi
Endelea kupata upako wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu labda sana sana na sana.
Inakubariki sana.
Japokuwa sijaimba hiyo haleluya ila nitaimba kwa niaba yake.
Kweli yani sana.
Hebu imbe kidogo kama unaishika.
Hauna sijashika, lakini nikikaa nikitulia tu nitaishika tu.
Barnaba kaumiza. Mpe sifa zake basi.
Yaani kaumiza hivyo, yaani kwa kweli, yani naweza nikampa lakini hazitoshi.
Nashukuru, nashukuru.
Naweza nikaja kitabu niandike ikajia pia vitabu vitatu.
Kweli. Nashukuru sana.
Klaski.
Mzee.
Sana sana. Nakubali sana mnyama huyo.
Bwana ameisha hiyo. Ameisha.
Kubali eh?
Yaani tena sana.
Basi endelea kusikiza ngoma zake za gospel ili zidi kukubariki, au sio? Utabarikiwa sana.
Amina, amina, amina. Amina. Dada mambo. Jamani. Hawataki sijui kwa nini.
Sasa haleluya.
Bibi. Hi. Oh, no, no. Bwana huu mziki wa gospel huu inabidi Barnaba ukazie sana ili uzidi kuwabariki watu. Na manzi wako anaweza kawa anamsikiliza sana Barnaba.
Sawa sawa kabisa.
Ukimkuta anamsikiliza sana afu anamsifia ule mchizi wewe, mind mwanangu.
Hamna si mind wala nini, Barnaba kifaa babu. Si mchezo yule mtoto. Mtoto anajua.
Bwana
Anajua nini sasa?
Yaani anajua kutunga, anajua kuimba.
mwamba ananiita mtoto.
Sio mchezo Barnaba.
Barnaba huyu huyu wa kwetu.
Sijui ana miaka mingapi.
Mimi sio mshabiki wa Barnaba wala sio mpenzi wa Barnaba, lakini namfahamu yani mshikaji.
Ananifahamu.
Kwa nini wewe sio shabiki yake afu?
Ila kaniita bwana mdogo, sio ana miaka mingapi.
Mimi sio shabiki wake. Mimi babu ni Simba. Unamjua Simba?
Simba ndo nani? Simba Sport Club ambao juzi hapa,
Simba. Diamond, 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 Diamond. Yaani mwanafunzi anakuwa waziri afu mwalimu anabaki pale pale.
Kweli.
na mwalimu siku zote anabaki kuwa mwalimu kwa sababu bado mwanafunzi wake kuna vitu vingi ambavyo anajifunza sasa.
Sema cha msingi ndio ananikubali.
Basi Barnaba ni mdogo wake.
Kwa ni teacher yule.
Diamond anajua, sema Barnaba mwalimu.
Yaani tuache ushabiki, hakuna cha Wasafi TV, hakuna cha nini. Ngoma ambazo ukisikiliza za Barnaba maandishi yake, wewe unaniambia nini?
Yaani mimi sio mpenzi, yaani simfuatilii sana mshikaji. Ila mama watoto wangu ndo mshabiki wa Barnaba. Anampenda sana Barnaba.
Hebu muelezee Barnaba kwa nini umfuatilie.
Barnaba simfuatilii kwa sababu yani sio mshabiki wake. Sio mshabiki wake. Ila mke wangu ndo anamfuatilia sana Barnaba.
Kama mimi mkake shabiki yake basi inatosha.
Bwana vipi?
Inakuwaje?
Vipi namna?
Fresh.
Kwali?
Zuka kama shemeji ananifuatilia inatosha.
Poa. Bwana mke wangu anamfuatilia sana Barnaba.
Na wewe pia unamfuatilia.
Si sana, yani si sana.
Lakini unamfuatilia fuatilia.
Ila namjua. Yaani Barnaba anajua, yani yule mtoto anajua kutunga, anajua kuimba.
Ndio. Ndio.
Barnaba huyu hapa au mwingine?
Huyu huyu hata kwenye mambo ya magitaa nini, unajua mwanamuziki hamna, yani mimi
Mbona wewe ulikuwa uyaongei kipindi? Mimi unajua umeniuzi hayo maongezi yalikuwa hayatoki.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu wa zamani. Umeona bwana?
Chukua hilo wewe mtu wa zamani. Huyu mwanangu kama shemeji kanikubali inatosha, inaisha hiyo.
Mimi ni mtu wa zamani. Sasa mke wangu huwa
Ngoja, anataka kukuambia jambo.
Ndio, ndio, ndio.
anachokipenda yeye na mimi huwa nakipenda hicho hicho.
Umesikia mke wake anachokipenda na yeye anakipenda.
Naona kipenda. Basi imeisha.
Kwa hiyo na wewe umemkubali Barnaba.
Umeona bwana? Kwa hiyo Barnaba anajua kutunga, anajua kuimba, anajua kupiga gitaa. Umeona bwana? Yaani vitu hivyo tupu ni mwanamuziki tosha.
Nashukuru sana.
Yaani
The best.
Nashukuru sana.
dogo anajua,
Au vipi?
Nashukuru mtu wangu. Nashukuru.
anajua sana yani.
Ila maneno yako ya mwanzo sio haya. Tano basi tena.
Bwana poa poa.
Barida bwana. Wanangu hao hapa kila siku huwa tunabadilisha maneno. Mimi nataka uchague ngoma yoyote ya Barnaba ambayo unaijua.
Ile ya simu ile. Ile alivyomwacha mke wake yani sijui ya kuna demu wake ile.
Hiyo ngoma unaielewa na itakuwa kuna kitu kilitokea kwako ndio maana inakugusa mpaka leo ipo.
Sana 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 sana.
Hem, tupe historia kidogo.
Yaani mapenzi yalikuwepo kweli yani.
Pale mwanzoni pale.
Yani yale ya dhati la.
Najua yale ya mwanzoni yale.
Ya. Sasa kivile tu na ile nyimbo nilikuwa naisikiaga tu basi.
Mwana anaonekana wa zamani wewe.
Mpaka sasa hivi yani nawaza sana kwamba yani kikweli wanawake yani ukiwapenda sana moyoni.
Ngoja niende. Anawaza sana maskini. Atakuja kufa.
Bwana, wanawake unajua sometime wanakuwaga wanatu. Yaani kwa hiyo yani mpaka hapo kwa hiyo hujawahi tena kupenda.
Hapana hapana, sipendi kabisa. Yani sasa hivi yani labda huko mbele lakini
Kwa hiyo una girlfriend sasa.
sina mtu yoyote yani.
Kwa ile ngoma ya Barnaba ilikugusa sana.
Sana sana yani
Unajua msanii kufanya track hadi mguse shabiki na hawa anaikumbuka kila saa sio kitu kidogo.
sana sana. Ndio hivyo kweli rafiki yangu yani.
Na nahisi hata Barnaba atakuwa aliachwa kipindi kile.
Si ndio hivyo?
Wasemaji bwana.
Sasa semaje poa tu kama kawaida.
Bwana vipi?
Baba wewe.
Inakuwaje?
Poa kama kawaida.
Zuka.
Au sio?
Fresh. Pole kwa kuachwa ndugu yangu.
Poa poa tu.
Ndio kubwa.
Sogea hapo Barnaba.
Ndio kubwa.
Huyu nani?
Uliachwa mzee.
Yaani nimewasha kabisa rafiki yangu yani.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mzee. Pole sana.
Yani maisha.
Maisha baba.
Maisha mfanyaje?
Mapenzi kama.
Hauamini unachokiona. Najua hapo pressure ulionayo kwamba uamini leo Barnaba umekutana naye. Au unaogopa mwanangu?
Sio kuogopa lakini sasa ndio nashangaa.
Adimu sana hawa watu hawa. Hawa watu hawapatikani bro.
Uko hapa kweli bebe?
Niko hapa. Niko hapa.
Hauamini kama ni yeye.
Sana yani siamini kabisa.
Amfumba macho hivi, afu pumua kama ni yeye. Usikute jini hivi. Amfumba macho.
Lakini kwa kweli tu ninavyoona yani.
Ngoja, fumba macho.
Ndiyo.
Ngoja, fumba hivi afu tuone kama ni yeye.
Okay.
Emfumua yupo. Ni Mpe tano tu mwanao, ni yeye.
Nategemea uendelee kuenjoy muziki wangu. Thank you so much.
Asante baba. Yaani asante sana.
Appreciate.
Poa poa.
Hapo.
Au sio?
Barida.
Poa poa.
Yente.
Kama kawaida.
Mfumba macho fungua tena kama ndo yeye. Ni yeye. Kashaingia. Baridi mwanangu. Barida. Haina noma. Ah, mnamjua jamaa hapo nyuma?
Bana vipi wazee? Unakuaje? Mzuka?
Unamjua huyo?
Nashukuru.
Fresh. Namuona sura si sura ngeni.
Anafanya kazi hapa hapa makumbusho.
Makazi yake sijajua. Isitoshe mfano mtu kama mimi ni mtu wa mkoa wa Mara.
Inakuaje?
Wewe
Kwa hiyo
Mzuka?
unatokea Mara eh?
Nashukuru sana.
mimi natokea Mara ndio.
Huyu mwana umuoni kama anafanyaga biashara zake hapa sana sana.
Kwa hapa sijawahi kukutana naye. Ndio.
Ila sura yake kama unaijua jua.
Sura yake kama
Ushaiona maeneo gani gani?
yani kwenye movie movie nini?
Ah, movie movie. Au ile nsuka ile unaikumbuka ile nsuka ile?
Yeah.
Muangalie vizuri. Hebu sogea kwa hapa bro.
Namtazama.
Nipo hapa.
Movie gani sasa hapo unaiona? Unajua tumetoka kule kwa ule mchizi mwingine ambao tulikuwa tunamsifia Barnaba na mziki mzuri na nini. Tuhamie kwa huyu mchizi kidogo kwanza na movie zake.
Hasa labda isitoshe kama angejitambulisha kwamba yeye ndo huyo ninayemdhania ingekuwa vizuri zaidi.
Ah, kwenye movie. Hebu
Wana mdhania nani?
Inakuwa challenge.
challenge kidogo. Haijaja kabisa hii.
Haijaja kabisa.
Bwana, ngoma acha tuachane na mchizi, tuzungumzie ngoma za Barnaba ambazo unazikubali. Ngoma gani ambayo inakugusa sana?
Kuna katika albamu yake kuna wimbo wake wa pili. Naitweje ile jina la wimbo nimelisahau.
Hebu mwele huyu bwana ndo huyu ambao unamzungumzia. Barnaba hujawahi kumuona kabisa? Au sio huyu Barnaba?
Kweli sijawahi kukutana naye.
Ndo huyu hapa Barnaba leo.
Shukuru sana mzee.
Nimefurahi sana kumuona.
Ndo yeye mwanangu.
Kiasi kwamba hata nikirudia Mara kule naenda kusimulia.
Basi mkutane bwana, ndo Barnaba huyo bwana.
Nashukuru sana mzee. Shukuru sana.
Wewe kwa nini unamvuta mwenzako wewe dada?
Bwana roho mbaya huyo. Njoo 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 salimie njoo.
Mwache bwana. Mwache aje amsalimie.
Njoo salimie. Njoo.
Wewe dada wewe.
Subiri, unaweza kupata wakwe.
Eh? Jamani, Barnaba huyo.
Nashukuru jamani, asante sana.
Bwana mashabiki wake bwana, subscribe.
Mzee, alafu lasta mwenzangu huyu, umependeza sana.
Love love.
Yaani kweli manager, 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 manager zunguka kumpatie.
Si unaona sasa? Manager. Manager, malizana na manager.
Choko manager.
Utaombwa sana mwaka huu.
Kazi ipo. Kazi ipo. Kazi kweli kweli.
Mzee wangu shikamoo. Mimi kijana wako bwana, sijui unamfahamu huyu kijana kidogo?
Huyu jamaa bwana hata simfahamu yani, labda ajitambulishe kabisa yani.
Kabisa. Yaani umjui kabisa Joh Makini umjui?
Ah, bwana katika watu ambao nawafuatilia yani mambo yao, mshikaji mgumu.
Joh Makini.
Shukuru sana.
Unaona Joh Makini
Mwamba kaskazini.
Mwamba wa kaskazini.
mwamba, unajua shida nini yani?
Ndio.
Tofauti nilivyokuwa navyo muonekano wako katika harakati zako ni tofauti na ile kumuona mtu akiwa live yani. Yaani leo ndio mara ya kwanza napata kukuona live. Unaona?
Kwenye TV anaonekana mrefu sana.
Bwana anaonekana bonge moja mtu afu gangster afu black afu unaona bwana?
Hapa nimepoa mwana.
Huyu mshikaji mwamba namfuatiliaga toka niko wilayani kwangu KO yani Korogwe, anakuwa anakita sana pale nyumbani pale.
Kuna track zake ambazo unazielewa.
Long time yani mwamba wa kaskazini nimemfuatilia.
Kama zipi bwana?
Kwa sasa hivi kidogo nimepoteza kwa sababu kidogo nimejiweka mbali na mambo hayo yani.
Kwa leo hii wewe hapo unakutana na Joh Makini, unakutana na Joe huyo hapa, afu pale kuna Barnaba. Joh Makini anafanya show hapa, Barnaba anafanya show pale. Wewe unaenda kwa nani?
Bwana mwanangu mimi mgumu yani. Mimi napenda sana gangster yani, napenda
Hip hop. Kweli kweli.
Unaenda kwa muuni huyo hapa.
kutoa vile vitu vya muuni yani, mimi
Bwana.
Basi
napenda ukweli yani.
So umesema tu kwa sababu yupo?
Never. Siko hivi yani.
kabisa chochote popote unachotaka sema.
Mimi watu design wale sijui yoyo sijui nini sinaga. Mimi na yani mimi napendaga sana kwa mtu ambaye anatoa mistari iliyonyooka yani, unaona bwana, anaongea vitu vinavyoishi yani.
Asante, nakubali. Menyoka, Joh Makini Mwamba kaskazini.
Au vipi?
Mimi ndio napendaga yani.
Respect bwana, mpe maneno yake mawili Joh
Respect sana, nashukuru sana.
Moja bwana.
Makini.
Bwana kaza mwanangu hivyo hivyo yani.
Nakaza, nakaza.
Wacha wapite kwa nani design zao kama hizi sijui za kubanabana kulialia nini, lakini wauni wako yani, wauni wako yani, tunaposema wauni na maana kwamba yani kila unaomuona hata ukimuona share anapita pado anapita, ujue harakati zako naye kapitia.
Mwamba lazima ni ndio za kulialia bana bana pua. Hawana issue. Na nikubali.
Sema nafikia umri fulani ana change anabadilika kulingana na umri yani.
Nakubali. Kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo ujue watu wao bado tupo na tutaendelea kuwepo.
Haikatai hiyo. Haikatai hiyo buda.
Kaza mwanangu.
Umeisha mwana.
Huyu mzee ana akili sana, mzee una akili sana.
Sana sana. Old sana.
Mzee Mnyamwezi sana.
Kaa umo dogo janja.
Sawa. Hamna noma.
Ndio mimi Joh Makini.
Mm-mm. Oh, nani. Moko.
Sema mbaya kwa Kweli siku mimi naumia.
Sikusema kwamba ni bahati mbaya, aina kunoga vinakusifia. Umra so kweli, kila siku mimi naumia.
Fikiri
Inaweza pesa kiufa kwa masijili hujaumia hangu na maana santanzaje tanzaje.
Ila siku tamlika.
Aya. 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 Nakijua mnamtesa moto unayaona najua manisha yake tomato nantesa mama wenu anayaona mado nalitesi wangu wazo nikuinywa nilewe, ah, nilewe nilewe.
Inawezekanaje kufurahi mai tupendi mwenzi mwengu wa tisa.
Nikisema lelo kitakuwa na chilagai pesa bado nandai achani kainani ipo siku nitaridhishwa. Haya. Ase. Yeah. Haya. Haya.
E bwana mimi naitwa Motown Sanya, niko na BARNABA Boy hapa, tumefanya kile ambacho kilitakiwa kifanyike. Tunawaambia nini? Hem, maliza, nataka leo unifungie show wewe. Ewe funga show BARNABA.
Mimi nashukuru. I shout out to everybody. Thank you so much for your love. Kikweli imekuwa ni siku nzuri. Nilikuwa nina mchecheto sana kwenye gari kwa kutaka kusikia feedback za wananchi wanapendaje kazi yangu.
Bwana Sasa wewe legendary, wewe legendary. Wasanii wengi wanaogopa sana hii show. Kwani hii show ina tatizo gani BARNABA?
Nadhani ni show moja hapo ya kupima career na permanent relationship na wananchi au watu tunawafanyia kazi.
Nakubali.
Kitu kizuri kwa mtoto kwenye sanaa sio kuimba tu, bali kuna vitu vinaitwa communication, interaction, permanent relationship communication. Wasanii wengi tumekuwa tukiishi kwenye ufahari mkubwa, kubedha mashabiki, wananchi. Kwa as you can see, umeona leo watu wanaulizwa kuhusu BARNABA, takriban asilimia 99.9 wote wanamzungumzia BARNABA vizuri. And I'm really glad, namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru wananchi.
For sure, for sure. Kabisa. Kitu kikubwa hiki.
Huenda career maisha yangu kwenye muziki na namna ambavyo naishi imekuwa ikipendezwa na wananchi, ndio maana wamekuwa wakinisifia na kutokuniongelea vibaya.
Na hizi Instagram zinawadanganya sana wasanii.
Nashukuru. Kweli, ni kweli, yeah, ni kweli.
Ndio maana sasa hivi wasanii wengi wanatoa track afu zinaiti hii Instagram pale.
Kweli tu huko watu hawajui.
Zikishaiti Instagram zimepotea mwanangu. Sijamsema mtu 80 lakini tunamalizaje?
Mimi nawapenda, nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you so much for your time. You guys, I love very much.
Au vipi? Eh bwana, imeisha hiyo. Mimi nimemaliza, lakini nikukumbushe kwamba mchongo mzima kuhusiana na Airtel yatosha janja lao. Kasi zaidi, piga nyota 149 nyota 99 Alama ya reli unajiunga fureshi, yatosha janja lao, tuna enjoy maisha. Mimi Motown Sanya nembo ya mtaa na enjoy maisha na wanangu wa kitaa tukiwa tunatumia Airtel yatosha, staki nyingine. Wewe Airtel unaijua wewe. E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.